Baba.
Baba yetu na Mungu wetu,
Amina.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Shikamoo baba.
tunasema asante kwa ajili ya
Mambo jambo.
Sijambo.
mgeni wetu kutoka Kenya, Askofu Bakari.
Baba, tuna mambo mawili matatu ambayo tunatamani kujadili, ni machache na kwa muda mchache, tusipoteze muda sana.
Mungu tumsogeza mikononi mwako, mkono wako mkubwa. Tunaamini kwamba mtume wako, mtumishi wako ameitenda na anatenda kazi pamoja na wewe, na
Nilikuwa nazungumzia swala la unalichukuliaje hili swala la unyanyasaji wa kijinsia?
Asante sana mtangazaji.
tumeona matendo ya Mungu yakitenda kazi kwa kupitia mikono yako.
Unyanyasaji wa kijinsia ni kitendo ambacho kinaenda kinyume na sheria na taratibu na mwenendo mwema wa nchi yetu, kwa sababu si jeshi la polisi na miradi yetu ya jeshi la polisi.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya jeshi la polisi katika wilaya yetu ya Kilosa. Kilosa ilikuwa kama jehanamu, lakini Bwana umembadilisha, umebadilisha Kilosa.
Mmoja mradi unasema kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kituo cha polisi kimekuwa kituo cha amani, si kama zamani.
Sasa katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, huko ndani yake sasa kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Ni kwa sababu yako Bwana.
Jinsia hapo tunazungumzia kuna jinsia ya ke na jinsia ya me.
Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu.
Sasa anaweza akamnyanyasa mwenzake aidha kwa namna gani?
Asante Baba kwa ajili ya wachungaji wa Calvary na wachungaji ambao wametoka kwenye madhehebu mengine.
Namba moja, anaweza akamfanyia vitendo vya kikatili, huo nao ni unyanyasaji. Sasa unyanyasaji una makundi yake, kuna wa kihisia, kuna wa kisaikolojia, kuna wa
Mungu ukawabariki watu wote walioandaa mkutano huu. Mungu usiwawache. Mungu naomba ukawabariki. Baba yetu, wabariki kazi ya mikono ya watumishi wako wanaporejea wanaporudi kwenda Kenya.
kihali kimwili, kama vile anamnyanyasa kabisa, anamjeruhi mwili na kadhalika. Lakini kuna wamama mume na mke wanaweza wakanyanyasana pia kwa namna moja au nyingine, na vitendo hivi vinaweza vikazaa vitendo vikubwa sana vya jinai endapo havitachukuliwa.
Bwana uwe pamoja nao, Bwana ukawabariki, Bwana warudishie mamluki.
Na ndio sababu kanisa linapotualika kwenye mambo kama haya, tunakimbia na kuungana na nguvu ya kanisa ili kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, lakini vile vile tuende tunaingia ndani zaidi kwenda kupinga na kutoa elimu ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ni kundi linaonekana
Baba, tunasema asante. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa la Calvary. Asante Baba kwa ajili ya kanisa lako. Asante Baba kwa ajili ya watumishi wako. Asante Baba kwa ajili ya watu wote. Asante Baba kwa ajili ya watu wa Makuti. Bwana uonekane ukiwaponya katika mkutano huu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba amen.
sio kundi, yani ni kundi ambalo linaonekana liko kwenye athari kubwa zaidi ya kuathirika na huo unyanyasaji ambao umeweza kuuzungumzia kuliko kundi lile la kiume.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lina wenyewe wana misuli, wana nguvu kidogo fiziki yao, lakini mama utaona na majukumu mengi, atabeba mimba, atanyonyesha mtoto, kwa utaona yeye yupo kwenye kundi la kuathirika zaidi. Ndio sababu tuna hiyo mradi wetu. Miradi ya jeshi la polisi iko mingi, lakini huu wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto tunauvalia njuga sana, ili mwisho wa siku huyu mama tunakuwa kwenye jinsia yake sasa tunakuwa tumeshamsaidia huko ndani wakati tunatoa elimu hiyo, na huyu mtoto tunakuwa tumemsaidia haki zake nyingi za msingi, ikiwemo haki za shule na kadhalika na kadhalika.
Asante sana Askofu. Mzee wetu amesema sio mzee, aliposema mtumishi mzee. Ni askofu wa jimbo la Kilosa ambaye sio mzee, ni askofu kijana.
Sawa, lakini kwenye mtazamo mwingine tukizungumzia kwenye swala la ndoa za utotoni, utakuta wasichana wengi, yaani tunapiga vita kwa kutoa labda kauli mbiu, kwa kuweka sheria kwamba mwanamke chini ya miaka 18 asiolewe, lakini utakuta tunaongea tu hivi nje, lakini ukija kindani zaidi, kimtazamo mwingine, unakuta hayo mambo bado yanaendelea.
Kama mzee haina ibada. Ndio maana ukipindi mashauri anawachoka kwa sababu tunaona askofu Lutu mimi huyu ni kijana, na anaposema kijana anakuwa kijana kweli. Yaani ukimsimamisha pale, ukitafuta mdogo wake mmoja ndani, anatoka mdogo wake ataambiwa shikamoo, ataambiwa vipi kijana, kwa sababu Bwana amembariki.
Kuna baadhi ya makabila bado yanaendelea na hayo mambo. Sasa hili swala unalichukuliaje?
So Mungu akubariki sana, asante.
Asante sana mtangazaji. Hii changamoto ya watoto wadogo kuolewa, usipofika huku kama tulivyofika, utaona ni kilomita nyingi kutoka pale Kilosa mjini tumefika.
Kama nakubariki, anataka nikupeleke kwenye siasa. Sasa na mimi ninamuomba aniombee kwamba na mimi niendelee na Injili, maana sitaki tena siasa.
Tunafika huku, yote ni kuzuia jambo kama hilo. Vitendo hivi vinafanyika kwa siri sana.
Watu wengi wamenitumia message, bana, tunatarajia uchukue fomu, tunataka uwe diwani utawaambia hapana.
Hiki inatupelekea sasa, utaona tunakuwa karibu na hawa wachungaji, tunakuwa karibu na hawa viongozi mbalimbali, sababu mambo haya yanafanyika kwa siri sana.
Sitaki.
Kwa mfano, kuna swala la ukeketaji.
Kwa hiyo watu wabague wasikie kabisa, sitaki.
Kwa jamii mbalimbali bado zina mila ambazo ni potofu za ukeketaji, jambo ambalo lina madhara makubwa sana kwa huyu mtoto wa kike.
Ila nataka huku. Bwana asifiwe sana. Nataka huku.
Lakini kuna jamii nyingine kutokana na utamaduni wao wanaozesha watoto bado wadogo.
Vyeo ni vitu vya kawaida sana.
Mambo haya kwanza ni kinyume na sheria, pamoja na kwamba sheria ina changamoto zake.
Unachotakiwa ni kuwa na uwezo wa kuisaidia jamii, uwe na cheo na usiwe na cheo.
Kuna umri ambao umetamkwa anaweza pengine akaolewa, ambao bado mtoto huyu akiwa shuleni hawezi kuolewa tena, kwa sababu sheria nyingine tena elimu nayo inambana.
Leo mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa kanisa inayochukua mikoa yote ya Zanzibar, nchi nzima ya Zanzibar, Dar es Salaam, Pwani, Bagamoyo na mkoa mzima wa Morogoro ambao unaishia Gairo au tunaenda karibu mpaka Iringa, inatosha.
Kwa mwisho wa siku, kwa kifupi, mtoto hatakiwi kuolewa akiwa chini ya umri huo ambao ni wa miaka 18. Lakini vile vile ni busara kabisa mtoto huyu akiolewa asiwe anasoma hata kama na miaka hiyo 18. Sasa basi, mila na desturi zilizo njema, hizo ndio tatizo kubwa ambalo tunahangaika nalo.
Hata udiwani unakuwa ni mdogo, hata mbunge anakuwa mdogo, si ndio?
Ndio sababu tunatumia hii dhana ya polisi jamii kuja kutoa elimu huku na kuweza kuwasaidia watu hawa wasije wakaingia kwenye mkono wa sheria.
Kwa hiyo tukisimama huku tunafanya kazi ya Bwana. Na uzuri tukiwageukia hao wanasiasa, unageuka unamwambia polisi, askari hapa umekosea.
Na endapo viongozi wataelimika, polisi hawa wanaokuja kutoa elimu huku, polisi kata walioko kila kata, wakatoa elimu na wananchi wakatuletea taarifa za siri, tukafanya mfano kwenye kijiji fulani, watu wawili watatu, sheria ikachukua mkondo wake, wakapata adhabu kali kwa mujibu wa sheria.
Hao hapa tunawaambiaga askari, hapana, sitaki kukamata huyu kwa sababu ameolewa. Na tukimwambia kamata huyu, Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana.
Itasaidia kuweza kupunguza tatizo hili.
Naona Dr. Laiza amenibariki, asante, nimesikia.
Changamoto ni kwamba watu wengi wanaogopa kutoa taarifa, kwa sababu tunatumia neno la Mungu wakati mwingine kuambia uoga ni dhambi na waoga sehemu ni ziwa la moto.
Mungu akubariki sana. Lakini tumepokea ile, msiozeshe watoto wadogo. Hiyo ndio kelele yangu ya mabalozi wote. Mungu awabariki.
Kwa hawa waumini tunatarajia wawe wa kweli namba moja, wasio waoga, watupe taarifa hizo za siri.
Basi naomba Mzee nafikiri yupo hapa Josefu, na watatuelekeza utaratibu, na nawaomba wachungaji
Cha msingi ziwe za siri na ziwe za kweli. Tatizo hili litakuwa historia.
Lakini pia swali langu linakuja tena hapo hapo kwenye uoga.
wote, wachungaji wageni waje hapa.
Utakuta Binti mwenyewe ambaye labda tuchukue kwenye upande wa binti amelazimishwa kuolewa, alafu labda mapolisi, maaskari kama nyinyi labda mkifika mkija kupata taarifa na utafiti kwamba binti huyu ameolewa akiwa bado mdogo, lakini kwenye mahojiano yeye mwenyewe anasema kwamba mimi nimeolewa labda kwa ridhaa yangu mwenyewe, lakini hayo yote ni kwa sababu labda ya uoga ambao yaani hivyo akashajengiwa hofu kwamba ole wako useme.
Naomba wahudumu watoto wasiwepo ndani ya kanisa, wachungaji wote na wale wageni kutoka Kenya. Mchungaji Askofu unaongoza mchungaji, lakini pia William, watoto wote wasiwepo humu ndani, wakiingia wachungaji tu awe na ofisi ya kuweza kwenda eneo ambalo ameandaliwa.
Sasa kuna sheria ambayo inaweza kumfunga mzazi au mtu ambaye amemlazimisha binti kuolewa au yaani hili swala bado sijalielewa.
Sikuwa. Lakini naomba nitoe nafasi ya upendeleo kabisa ambayo ni lazima na ni protoko katika jamii yetu.
Namba moja, mtoto hata kama atayari, sheria inakataa. Hata kama mtoto tayari, mtu atakayefanya kitendo hicho ni kosa kinyume cha sheria na atachukuliwa hatua kali.
Wahudumu, yupo mzee Motosio, wahudumu huo hao ni sawa na wachungaji na maaskofu na wahudumu.
Atakuwa ni mbakaji kama mbakaji mwingine yoyote, atakuwa ni mbakaji kama yule aliyetumia maguvu kuweza kufanya kitendo hicho.
Yuko mzee wetu Abdalla, mwenyekiti wa CCM wa kata ya Parakuyo.
Hata kama mtoto huyo amehiari kwa hiari yake mwenyewe, kosa liko pale pale na adhabu kali itakuwa dhidi yake.
Parakuyo safi. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kwenda pamoja na wachungaji au watakuwa pale ndani kiongozana na mchungaji mwenzake ambaye yuko pale, mzee wangu, rafiki yangu mzee Malanguni.
Lakini washiriki wa makosa hayo, wazazi, nao ni watuhumiwa wetu. Swala la msingi, vitu hivi vikiwa kwa siri, vituletewe ushahidi, siri hizo watuletee, tukusanye ushahidi, tupate ushahidi mzuri, sheria itachukua mkondo wake.
Tunawaheshimu wazee wote, lakini wengine wabaki hapa watahudumiwa. Baada ya kusema hayo, naomba Askofu Israel aongoze hiyo timu inayoelekea pale nyumbani kwangu na askofu ili wakapata chakula.
Na tuna mifano mingi sehemu mbalimbali, siwezi kuitaja hapa kwa haraka, lakini wako watu ambao wamefungwa kwa kushiriki kuwaozesha watoto wao na kwa kuoa watoto wadogo.
Tunategemea saa 9:30 tuletee mhubiri hapa, na waimbaji msiniangushe, naona msiniangushe.
Mifano ipo hai, na hata nadhani ni hapa Kilosa na kule Gairo na sehemu nyingine, nakumbuka vitendo kama hivi. Sheria imechukua mkondo wake na tumeshinda kesi hizo mahakamani.
Kwa hiyo na mtu ameninong'onezea
Kinachotakiwa wananchi watukusanyie ushahidi mzuri, wawe tayari kutoa ushahidi, wasiooga.
maana wamekimbia.
Na hata mtoto huyu akisema ameiari, hiyo wanasema it is immaterial, hiyo haijengi hoja kwamba sasa ndio imsaidie yule mtuhumiwa.
Haya, karibuni sana, Mungu awabariki. Karibuni sana mchungaji wangu sana, nimefurahi kukuona sana.
Hapana, kikubwa amevunja sheria, ameoa mtoto chini ya umri, amembaka mtoto huyo kwa mujibu wa sheria.
Yaani nakuwa na pikipiki pikipiki pia, lakini mimi nilikuwa kanisani, haikuwa inawezekana.
Kuna kubaka kisheria na kuna kubaka kama mtu ni mzima na kadhalika.
Amen. Barikiwe sana na barikiwe sana, barikiwe sana wachungaji wote.
Lakini huyu mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 18, mtoto huyu ni mwanafunzi, mtoto huyu sio mwanafunzi, kikubwa yuko chini ya umri huo, huko ni kubaka kama kuliko kubaka kwingine, hata kama ana hiari.
Naomba sasa wale wahudumu wahakikishe
Asante sana baba.
hawa watu wanahudumiwa sasa hivi.
Sasa kwa kumalizia, unawashauri nini wananchi kuhusiana na swala hili la unyanyasaji wa kijinsia?
Yule anayeendesha gari ya watoto, tupite upande wa mlango huu, kwa sababu huko kule wanachukua kamera.
Kwa kweli unyanyasaji wa kijinsia kama tulivyosema ni neno pana na jinsia inachukua ke na me.
Kuna milango iko upande huu. Haya, Maria, mlango iko huko, msihangaike huko.
Lakini tunapokuja kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunaupingaje ukatili?
Oh, sawa.
Namba moja, tunaupinga kwa kutoa elimu. Namba mbili, tunaupinga kwa kuwajengea watu confidence na kuwa karibu na polisi ili kwamba waweze kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu tunakuja karibu na wananchi hivi ili waelewe sisi ni jamii na sisi ni sehemu ya jamii hiyo.
Asanteni sana. Naomba ninyi wengine wote msiondoke hapo pahudumiwa, si ndio jamani? Ile kwaya ya Ushindi pamoja na mabinti zetu wa kanisani, Mama William pia Msomei na mwingine hapo nani, wahakikishe wamesimama wanaongoza timu za kuhudumia watu pale mkutano.
Sasa kitu cha kwanza, ili tuweze, tunawaambia wananchi nini sasa, ili tuweze kufanikiwa jambo hili la kuhakikisha kwamba ukatili huu unaondoka katika jamii yetu, kitu cha kwanza, jamii lazima ielimike.
Shirika naomba mniunge muwasiliane na kamati ikiongozwa na Mama Semenya atawaelekeza nini mnakwenda kufanya.
Elimu hii tunaitoa ya makosa ya jinai, elimu hii ya jinsi ya kuzuia makosa ya jinai yasitokee, itakapoingia na watu wakawa wanatoa taarifa za wahalifu na wahalifu, wakazitoa taarifa hizo kwa wakati, usikae na taarifa muda mrefu, itoe kwa wakati, wakawa tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Mchungaji Harold Mwakeka hakikisha unamsaidia mchungaji Marina huku naona wanasaidiwa.
Wakifanya hivyo, tutawakomesha hao wahalifu na vitendo vya ukatili vitakuwa historia.
Amen. Mama Semenya na watakiwa mnahudhuria hadi wasikilize kuelekeza.
Lakini mtoto amechomwa na kisu, kachomwa na moto, amefichwa huko, mwanamke amepigwa, amevimba, amevunjwa, amefichwa huko, hamna mtu anayejua, anatibiwa kwa siri. Jeshi la polisi litajua wapi?
Tunaomba watu waliokuwa kule kwenye kivuli waje huku ili waje wahudumiwe.
Lakini mtu akileta taarifa na wale wakawa tayari kutoa ushahidi, ninawaambia wananchi, wakifanya hivyo, hizi habari zitakuwa ni historia.
Wakishatoka kule watakosa kuhudumiwa.
Mtoto amekeketwa kwa siri, tumemgundua, tukamkamata mkeketaji, tukamkamata mzazi aliyempeleka, sheria ikachukua mkondo wake. Wengine wataogopa na hizo mila potofu zitapotea. Kwa hiyo ninawaambia wananchi washirikiane na jeshi la polisi, wawe tayari kutoa hizo taarifa za uhalifu, lakini wasikubali kuingia kwenye imani potofu. Wamsikilize neno la Mungu, wajifunze kutoka kwa haya tunayofundisha, na ninaamini kabisa wale watakapokuwa na hofu ya Mungu, kuna baadhi mambo mengine yatakufa yenyewe tu bila hata nguvu nyingi.
Jamani, nawaomba wazazi wetu wote
Kukosa hofu ya Mungu na kutokuwa karibu na nyumba za ibada kumechangia sana haya matukio kuendelea.
tuwasaidie watoto wakifanya vurugu, sababu wawe wakimbie. Hivi
Kutokuhudhuria mikutano tunayotoa elimu kumechangia sana.
mchungaji Merina
Matokeo yake sasa, mila potofu, imani za kishirikina zinakuwa zinachukua mkondo wake. Hivyo wananchi tunaomba wahudhurie ibada kwa imani zao, wasikilize mafundisho kutoka kwetu sisi jeshi la polisi tunayotoa mara kwa mara kupitia dhana yetu hii ya polisi jamii na kupitia wataalamu wetu wa polisi kata ambao wametawanyika kila kata. Kwa kufanya hivyo, ama swala ya ukatili yatakuwa ni historia, ama swala ya unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto yatakuwa ni historia.
hapa naomba kule kuchukua kule wahakikishe sahani kwa ajili ya chakula kwa wao watu.
Asante sana.
Asante, ubarikiwe sana baba.
Amina, Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe na baba. Jamani, Unyanyasaji wa kijinsia kimwili ni kosa la jinai, kiroho ni dhambi.
Mwanzo na watu wa media muziki, kwa sababu ni dakika chache mimi narudi hapa kwenye jukwaa.
Endelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram Canaan Christian Worship Center, YouTube CCWC Media ili uendelee kujifunza na kupata mambo mengi.
Kwa hiyo kabla ya saa 9 dakika 30 waimbaji watakuwa wanaimba, si ndio jamani? Kabla ya saa 9 dakika 30, inaweza ikawa saa 9.
Barikiwe sana.